Ni kisa ambacho kimewacha wenyeji wa sehemu ya Turi na maswali mengi, wakizidi kushangaa vipi binadamu anaweza kumdhuru mwenzake kwa njia hiyo.
Wakashika huyu mama na nguvu, na ni mama ambaye ako na watoto. Just imagine. Na walifanya hiyo kitendo mbele ya watoto wake.
Genge hilo ambalo lilikuwa limejihami kwa silaha hatari lilimbaka mama huyo na baadaye kutoroka na kitita cha pesa zisizojulikana pamoja na mali nyingine. Mama huyo anadai kwamba wana hao walimwomba 400,000 badala ya kumuua. Alipozikosa pesa hizo wakaamua kumbaka. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nakuru, Mary Mbugua, ameitaka serikali kutekeleza usalama kwa sababu eneo hilo limezidi kuwa na visa vingi vya ubakaji na wizi.
Insecurity hapa kwetu tunaona imeenda kombo. Ni lazima nyinyi mshike hawa watu.
Kumekuwa na visa zaidi ya vitano usiku wa kuamkia leo, na unasikia leo pande hii Chandela, Mishana, Turi.
Wakati huo huo, familia ya mwathiriwa imewataka polisi kuchunguza tukio hilo na kuwakamata majambazi hao. Morris Makabe, Citizen Nipashe.